Kuna mstari wako mmoja unapenda sana kuutumia.
Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huwa naupendaga sana kuutumia.
Safi sana. Na hiyo ayaso kwenye magumu yapi huwa hapa lazima nitumie hili neno la Mungu?
Yaani karibuni katika magumu yangu mengi, na sasa nyingine natumia Yeremia pia huwa natumia 32:27.
Yeremia ngapi? Ambayo inasema
Hatari fire.
hatari fire. Watu wanakutazama kwa jicho la tofauti, wakishtuka umeenda kanisani, wakishtuka kama mistari ya Biblia hivi, wenda wanarudi. Wale waliokuwa wanadhani mlevi, tunaendelea kuwaambiaje?
Wajua kwamba mimi sio mlevi, mimi ni mnywaji. Sasa wewe unaona mpaka nakumbuka mpaka mstari.
Mipango ya Pierre vipi? Safari tunaona madili yanazidi kuongezeka, kuna mengine mapya?
Yeye ni mapya, ni moto fire. Yaani mambo hivi tu. Chi! Mwewe juu ya mwewe. Ni hatari fire.
Safari zinaongezeka. Sasa hivi safari gani inakuja?
Yaani kuna safari ya kwenda Mwanza. Na tayari ya tiketi ishatumwa ya ndege tayari.
Okay.
Ya Air Tanzania kwenda na kurudi. Na malazi na nini na nini na mshiko mnene kabisa. Ni moto balaa.
Hatari, umekulipa kama bei gani hivi?
Wamenipa hela kidogo tu kama 1,500,000. Sio mbaya kwa usiku mmoja.
1,500,000.
Kwa usiku mmoja.
Bwana wewe.
Choo moja.
Treni imewaka.
Treni ya tena treni ya umeme ya kasi ile. Yaani hiyo kileleni. Yaani mwewe ndani ya mwewe. Ni moto balaa.
Waliokulipa 1,500,000 ambao wewe kwako unaiona ni hela ndogo ni wakina nani?
Watu wa Mwanza ndio wanipa hiyo hela.
Okay, wana deal na nini? Issue gani unaenda kufanya?
Anaenda kwenye klabu ya.
Okay. Ipi hiyo?
Klabu ya Mwanza inaitwa Golden Trust Hotel Iko Mwanza pale.
Okay. Okay. Wewe unaenda kuzindua?
Mwanza. Tayari ishazinduliwa, isipokuwa umeniita tu kama nikawafurahisha yani. Unajua mimi mtu wa kufurahisha watu, nikawafurahishe.
Wewe ni mtu wa kufurahisha watu. Watu wanachukulia tofauti, si ndio?
Wanachukulia tofauti, wanachukua huyu jamaa mlevi mlevi na nini, mnywaji hajitambui. Lakini mimi sio hivyo. Mimi nipo okay.
Smart.
Nipo kwenye mstari, nipo kwenye njia. Ndio maana kila mtu ananihitaji. Kama ni mlevi aeleweke, hakuna mtu atakaye namhitaji. Kwamba wewe niko okay, it's okay kabisa. Yeah.
Treni imewaka moto.
Ni moto balaa. Everybody say yeah.
Yeah. Hatari. Na tunasikia kuna safari ya Dodoma. Vipi, unaweza ukatoka ukienda Mwanza na Dodoma ama vipi imekwaje?
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Inawezekana kwa sababu kwamba wanasema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4:13. Yeah, itakuwa.
Na Dodoma, ukienda Dodoma utatamani kutembelea wapi na wapi mfano?
Asijajua nikifika nitajua nitembee wapi na wapi, nikikutana na wenyeji ndio wanitembeze, niweze kuona mazingira. Yeah.
Sasa hivi kuna madili mengine yameshakuja mapya?
Mengi na tena leo hii tena mengine yamekuja madili.
Ambapo ukitoka Mwanza tutegemee wapi?
Tena dili lingine limeingia tena 1,500,000. La hapa hapa da lakini. Hilo la kesho lakini.
Unalipiga chapu.
Chap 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 chap.
Bwana wewe.
Faster.
Kweli unayaweza yote katika
Antiaye nguvu. Yupo anayenitia nguvu na ufahamu. Nifanye vipi? Usifanye jambo kwa akili zako. Hapana, utakosea, utaingia kwenye mfereji. Mshirikishe yeye. Yeye anayekupa pumzi, mshirikishe. Kila jambo litakaa katika mstari.
Ndio.
Yeah. Yeye ndio kila kitu. Kuna nyimbo moja inasema, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Yes Lord. Kwa hiyo hakuna neno gumu lolote kwake litakalo mshinda yeye kwako yeye.
Hatari.
Ukimwomba yeye kila kitu kinakaa sawa na kila kitu kinafunguka.
Ndio.
Hiyo iko katika mstari Yeremia 32:27.
Safi. Safi sana.
Wengine watasema sasa huyu anakunywa pombe afu huku anasema neno la Mungu. Unawezaje kuvifanya vyote na usimkwaze Mungu wako ambaye unaamini anafanya poa?
Namkwaza vipi kwanza? Namkwaza vipi?
Wewe pombe zako ufanye mambo ya ajabu kwa sababu naamini mkinywa pombe zinaweza zikakupeleka ukaiba, ukatukana watu, ukafanya vitu vya ovyo.
Ningekuwa natukana watu, ningekuwa naiba, vingejulikana na vingeonekana. Mimi namshukuru yeye kwa kila jambo. Huwa namshukuru. Na huwa nafanya maombi yangu asubuhi, lazima nimshukuru. Sio unaamka tu na kurupuka, unatafuta maji ya kunawa yako wapi, unavaa unaondoka. Usifanye hivyo. Kwanza tulia. Shusha pumzi yako. Shusha kabisa. Alafu mkaribie yeye.
Sawa.
Alafu ndipo ufanye mambo ya nini. Kwa sababu unapotoka nje kuna mambo mengi.
Kweli.
Kuna maadui wengi. Huku unapoenda ni vitani. Kwa hiyo jaribu kuomba. Kuna roho zile za ajali zikuepushe. Unaweza kutoka vizuri ukarudi huko na matatizo. Mimi nilitoka nyumbani, nimeenda nimerudi, mguu umevunjika. Sasa
Siku ile ya kuomba, Siku ile kufanya sala.
Kwa hiyo kuna maadui wengi. Kwa hiyo yeye ndo kila kitu anakulinda. Popote uendapo.
Na ukishakunywa labda tofauti na kucheza kufurahisha watu, kuna jambo jingine wewe unafanyaga
Amna, mimi style zangu ni hizo tu.
kufurahisha watu?
Ni kucheza na kufurahi na kucheka sana na nini basi.
Kwa tumuelewe Pierre ni mtu ambaye kwa jamii yeye ni mfurahishaji wa watu na sio pombe ndo zinamfanya, ila ni mtu ambaye anafurahisha watu, yani sio mlevi kama watu wengine wanavyoita.
Yeah, of course ni hivyo, yani kwamba unajua mlevi huwa ana chemchemu, akikaa hivi akinywa, chemchemu inatoka. Chemchemu unaelewa?
Naelewa.
Unakuta inatoka tu yenyewe chemchemu, hajitambui. Sasa ujue huyu mlevi ujue huyo. Unamkuta huko kaloa matope, huyu mkachubuka chubuka.
Lakini uko smart.
Mimi unakuta nimechubuka wapi? Niko fresh kabisa. Na kama unavyoniona kweli unaweza kujua
Hapana. Sabi gari, kitenge safi.
Mlevi sasa atavua, atauza, apate kula gambe. Sasa kumbe.
Wewe bwana ni mnywaji smart.
Hii ambaye anajitambua, anajielewa.
Safi sana. Na ni jambo zuri. Neno moja kwa Watanzania, hasa wale wanaokupenda, hasa wale ambao wamekuwa wakisimama upande wako, hasa kwa wengine ambao bado hawajakuelewa ila wewe unajitahidi kuwaeleweshaje?
Mimi nachosema tupendane. Tupendane, tuipende nchi yetu. Mungu atutie nguvu, Mungu atubariki, nchi yetu iendelee kuwa juu kileleni zaidi. Na sisi wenyewe tutakuwa juu kileleni zaidi.
Mawinguni.
Mawinguni ni moto balaa. Chi! Tanzania itabaki mawinguni, itabaki kileleni, itabaki kuwa juu sana. It's okay.
Na Pierre atabaki.
Pierre, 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 Pierre number 1. Ati nini? Tanzania itabaki mawinguni, moto balaa.
Safi sana. Lili, kuna kitu chochote alikueleza ama anamisi kutoka kwako? Niliona anaposti Pierre, nimemisi maisha yetu haya zamani ya utani.
Nani?
Lili.
Lili, maisha yetu zamani kwa liquid, vituko vituko sana, sana sana.
Mlikuwa mnafanya vituko sana. Inatokea siku huwezi kwenda kumuona pale, anakumisi sana. Hadi anapiga simu na leo sijakuona.
Yaani tunaonana, tunakumbushana ile zamani, yani nilikuwa napendaga sana kupiga piga sarakasi sana kwa wingi yani. Basi hiyo nikipiga sarakasi watu wanafurahi sana, wanakunywa gambe kwa wingi yani. Kwa hiyo mimi nisipotokea pale yani da hawana raha yani.
Okay. Sawa, na swala jingine labda kuhusu furniture zako.
Hawana.
Swala la furniture, wewe tunakufahamu ni mtaalamu, ulikuwa unatuambia una duka lako linauza furniture, ni biashara ambayo unaendelea nayo, maana wengine bado hawajui kwamba unafanya furniture, labda ukijioni ndo unaenda unapata moja mbili unapumzika.
Hilo duka yani tuko pamoja. Tuko pamoja share. Sio kwamba ni duka langu moja kwa moja. Tuko pamoja.
Okay.
Mimi huwa ni kazi yangu ni kutafuta matenda na nini, napeleka pale, kazi inafanyika, maoda makubwa makubwa kama milango, frame na nini, makabati na nini, mavitanda,
Unapeleka. Kwanza kwenye mashule, mahoteli.
wapi mashuleni, mahotelini, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo napata hizo tenda, napeleka pale ofisini, nafanyika kazi, mambo yanaenda sawa.
Kwa lugha nyingine Pierre ni mfanyabiashara wa masuala ya furniture, watu wakutambue hivyo.
Haswa kabisa, kwa sababu hiyo ndo kazi yangu kubwa.
Nimeanza toka mwaka 1993.
No.
Nilikuwa na masingasinga ndio alikuwa ananifundisha mimi ufundi. Carpenter and joiner. Yeah.
Enzi hizo 93.
93.
Na usha kwenye kuna shule zozote kubwa maarufu da umehusika kutengeneza milango au
Nilikuwa tunaenda na tajiri yangu, lakini sasa hivi alishakuwa marehemu, alikuwa singa singa. Yeye ndio tulikuwa naye, tukishafanya kazi sana huko mpaka mikoani wapi. Yeah.
La, safi sana bwana. 93 ni mrefu. Uliona ile clip ambayo makamu wa rais alikusifia? Neno moja kuhusiana na ile clip kwa makamu wa rais alikupongeza.
Namshukuru sana, Mungu amlinde, Mungu amtie nguvu.
Atabaki kuwa juu.
Atabaki kuwa juu na atabaki kileleni. Yeye kama yeye atabaki mawinguni. Amen.
Amen. Sawa, mimi nikushukuru bwana. Kama una la kumaliza kwa Watanzania wako.
Mimi ni hayo tu, nawashukuru, nasema asante kwa kunipenda, tuwe na moyo wa upendo, na wasema asante na washukuru. Asanteni sana.
Wasisahau Yeremia ngapi?
Wasisahau Yeremia inavyoendea 32:27, wasisahau.
Okay, unayaweza yote kwa yule?
Yeah. Hiyo ni Wafilipi 4:13.
Okay.